Habari ni moja kati ya haki za msingi za raia. Media hata kama ni private, unapoona hata media kama Clouds, serikali inakuwa inawapa fedha. Yes.
Tatizo silianzia. Kumbe matatizo mnayataka.
I tell you, zipo kabisa Masudi, nchi ambazo wanakwambia tu kwamba media yako ikishafika kiwango fulani cha ushawishi, labda kusikilizwa ama kutazamwa, kwa sababu wanatambua kwamba media yako ina mchango kwenye nchi.
Yes. Tunarudi kule ambako tunasema kwamba media ni dereva wa propaganda, culture, na vitu vingine,
culture, kushape agenda za nchi na vitu kama hivyo. Brother, hata kama ni private media, yani unaiona hii media kama Sahara ambayo tuko tunaizungumzia kwamba imefungwa, brother, kuna nchi ambayo government haikubali hiyo media ifungwe.
Haikutakiwa
Watakuja wataweka, tuna inject pesa hizi hapa. Inawezekana kuna taasisi ya serikali ikachukua shares, wakasema tunachukua shares ili media iendelee kurun,
kwa sababu sio tu ya kuokoa wafanyakazi, maanake ile ni tool, ile Ni zana.
Ni tool. Sisi kama serikali tunahitaji Sahara Media iseme mazuri ya serikali, Sahara Media ishape agenda. Inawezekana sasa hivi tukakaa tukaangalia tukaona bwana, kuna upepo wa labda vijana wetu kama hawakimbizani sana ukilinganisha na vijana wa Kenya kwenye fursa. Bwana, tunataka media sasa hivi ziactivate project za za
Hiyo kitu, Sasa si Ngoja, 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 ngoja. Siza, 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 hizo fikra Siza, utazisoma hizi message. Hizo fikra Siza zinataka, sijui bana, lakini mimi naona kama zinataka ile sense of ownership ya watu kwenye nchi ambayo mimi huku siioni sana.
Yaani Masudi, mi nakwambia kitu anachotuzidi wenzetu ni hicho. Nchi kama Marekani, nenda kaangalie, we unajua Elon Musk wakati ana struggle na SpaceX amepewa shilingi ngapi na serikali? How much money Elon Musk amepokea za serikali?
Unajua Elon wakati ana, unajua actually tena kwa kutoka mfano huo umenikumbusha.
Alafu baada ya hilo swali kulijibu, angalia sasa hivi namna gani serikali inamtumia Elon Musk kwenye mambo yake, mavita haya, utasikia tukapeleka sijui Starlink kafanya nini, kafanya nini.
kwenye ya Unajua NASA waliacha kupeleka vyombo angani kwa muda fulani. Nadhani ilikuwa very expensive. Yale yale unajua zamani kabla ya teknolojia vitu vilikuwa ni ghali sana. Umeelewa? Unajua lijitu kama li Elon alipokuja na teknolojia ya unajua rocket kile kinachopelekwa angani. Zamani yule mpelekaji alikuwa akishamaliza kumpeleka anabomoka bomoka. Siku hizi bwana anarudi.
Reusable. Tumeona juzi wameweza kumdaka. Wana ile nani inarudi pale.
Actually inarudi yenyewe, inakwenda kwenye kile kinani pale pale.
Ndio ile kama inadakwa,
Inatua. Maana kile pale sasa inaokoa gharama kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hata wao wakati anafanya jaribio la kwanza likafeli, la pili likafeli, la tatu likafeli, la nne lilipokubali, yani hapo hapo akamwambia njoo tukae mezani. Na gharama ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kama unachosema ni kwamba government imekuja Huku kwenye ma internet ndio usiseme.
Ina intervene. Yes. Ina intervene. Yani Masudi, ngoja nikwambie. Yani Sahara Media kufilisika ni sisi tu nchi za Kiafrika tunaweza kulitazama hilo kama shida ya wenye Sahara. Si nani kina mzee Anthony Diallo, tukaliona kama la kina Hapana.
Diallo, La Diallo, Haitakiwi.
Haitakiwi. Yani ile
Ni shida ya nchi.
Ni challenge kwa nchi, kwa sababu kuna media ya Kitanzania ambayo ilishajengwa ikafika sehemu kubwa ambayo inaweza kubeba ajenda za nchi. Kwa hiyo brother, ile kwa wenzetu hawaruhusu ife.
Bana, message zako mimi nyingine zimenipotea. So kumbuka nasema ndio maana hata mimi nilisema wafanye joint venture au public private partnership ile PPP ili media isife. Da Veterinary Service anasema neno moja tu, kama nchi hatuna utashi. Ndio hiyo nilikuwa nakwambia kwamba si za nani nani anaumwa hivi Nani anamsumbua?
Nani anamsumbua?
Unajua inatakiwa usumbue, eh?
Yes.
Si ndio?
Yes.
Nani anaumwa? Unaelewa?
Eh.
Tena nikikwambia nani anaumwa, hata mimi mwenyewe mtu atakiuliza hivi nani anaumwa kuhusu KP Motors? Nani anaumwa? Unajua inatakiwa kuwepo na watu wanaoumwa si?
Yes. Huyo Mchina
Yaani unajua unaponiambia kuhusu kuumwa ndo na mifano iko mingi sana. Nakwambiaga mara nyingi nikipita nikiwa naenda Bagamoyo, nikipita Kiromo Hotel.
Jinsi mimi ninavyoumia kuona dude kama lile ambalo ni kwa, yani ni mambo mengi sana, linatengeneza ajira, lilichangamsha eneo, linaongeza tourism, sawa, ni landmark, linakufa, tunaliacha linakufa.
linaongeza tourism,
Nani anatakiwa kuwa anaumwa?
Nani anaumwa? Inatakiwa tu tunaumwa. Yaani inatakiwa itusumbue Masudi.
Tena
Inatakiwa we Masudi Kiromo umeenda mbali. Masudi, kuna tunavyoongea this morning, kuna mkandarasi amefanya kazi ya serikali, mkandarasi mzawa. Ana miaka 7, 8, 9, 10.
Hajalipwa.
Anafuatilia malipo yake na kihela chake chote Masudi alikiweka mle. Hajalipwa. Huyo mtu Masudi, yani sio maajabu kwamba kesho kampuni ya Wikuti inafungwa.
Nani anaumwa?
Nani anaumwa? Nani anaumia? Kwa sababu Masudi, huyu mtu usipomlipa kwa wakati, usipomtengenezea mazingira ya kukua kampuni yake ikawa kubwa, kandarasi zote kubwa utaendelea kumpa Mchina, Mjapani, Mkorea, Marekani hivyo. Kwa sababu hutokuja kuwa na kampuni kubwa ya mzawa ambayo ina capital ya bilioni 600, bilioni 500, trilioni 1.
Nani anatuondoa kwenye ubinafsi? Kwa sababu najua tatizo source ya yote haya ni ubinafsi. Selfishness, kila mtu na la kwake. Hata watu, unajua mimi na wewe tunapaswa kuwa na ubinafsi kwa maana tuko wenyewe. Lakini wazazi wetu, nikisema wazazi maana yake ni kwamba unapozungumzia nani anatakiwa kuumwa akisikia Diallo Sahara imefeli.
Yes.
Si ndio? Nani anaumwa akisikia leo hoteli fulani imefeli? Na maanake wale wanaoumwa hawapaswi kuwa na ubinafsi. Wanatakiwa waumwe, wanapaswa kuumwa.
Yes, usilitazame lile kama la Diallo.
Kama la Diallo.
Ulitazame lile kama la nchi.
Nani?
Kama nilikuwa na media ambayo inagusa nchi nzima.
Nani?
Na mimi naamini ni media useful kusaidia taifa.
Nani anatakiwa kufanya hivyo?
Hayupo.
Haya, nitapitia message hapa, najua muda unatutupa mkono. Nicholas anasema tatizo la waandishi wetu ni waoga sana na mmekosa unit, so kuna mamluki wengi sana. Director mkubwa anasema mimi nipo kwenye tech, niko kwenye tasnia zaidi ya miaka 11 tena hapo Sahara naweza kuwaelewa sana ndugu zangu na tayari nafikiria deiwaka hapo kwenye chombo yenu. Jina la mchezo Hamis Mbega. Karibu sana Hamisi.
Mwambia tu DM Hamisi.
Snowden Lucky anasema shida inaanza kwenye sera zetu ambazo ndio mwongozo wa serikali kwa kila kitu, na yote inafanya serikali iwe inaseti mipango kwa upana wote huo. Sera za nchi hazitekelezwi kwa uhalisia wake. Daniel anasema daktari ndo mgonjwa.
Na hakuna daktari mwenzie.
Daktari anaumwa.
Manake mganga ajigangi.
Kwa hiyo
hii China Masudi tunaoisifia kila siku, hii China
Soma kile kitabu.
Serikali ina mkono kila biashara.
Soma kile kitabu kingine kile cha how China escaped poverty trap. Namna China ilivyokwepa mtego wa umaskini. Brother, wale jamaa wanavyoelezea walikuwa wanaelezea namna manispaa zinavyofanya kazi. I say.
Angalia wanavyo compete. Unajua China kuna competition kubwa sana kwenye zile provinces zao.
Yes. Si ndio hizo manispaa?
Yani brother wana compete, yani hataki, hakuna nani ambayo inataka mwenzie amwache kwenye uchumi, kwenye
Na kwenye eneo lake hataki vitu vyake vianguke. Yaani kwa mfano kama ni manispaa fulani kuna viwanda vimeanza kuchomoza. Yani watavimwagilia babu mpaka vikue.
Kabisa.
Kwa sababu ndio anajua kabisa kwamba mimi kodi nitachukua hapa.
Yes, na mapato.
Au unashangilia vipi vitu unashangilia vipi sana kufa?
Sisi haituhusu brother. Trust me you. Haituhusu. Me I tell you. I tell you. Yani haituhusu, yani Masudi. Unaiona, ngoja nikutafutie mfano mzuri. Unaiona Fiesta?
Yes.
Unaiona Fiesta? Fiesta lile ni tamasha. Ni tamasha ambalo linafanywa na private media. Yani limeletwa na private media, linafanywa na private media. Lakini ni tamasha ambalo limekuwa kubwa kiasi kwamba lina impact kwenye nchi.
Umenielewa? Linatangaza nchi. Yaani kuna watu unajua Masudi walikuwa wanasafiri wanakuja Fiesta. Wale wasanii wa Kimarekani Wa Kimarekani wanapokuja Tanzania, atatweet, ataposti, atafanya nini?
Babu.
Kuna watu watajua kuna nchi inaitwa Tanzania. Umenielewa?
Umeona Ziff? Ziff ya Zanzibar.
Yes.
Na unajua sisi tu huku tumekaa hivi kindezi ndezi. Lakini huko kwingineko kuna yale matamasha makubwa ambayo watu wanatoka nje wanakwenda kwa ajili ya hayo matamasha. Ndio mfano huo unautoa.
Yes. Ina maana leo tunasikia makochela madini brother yanataka. Kwa hiyo ina maana ile dude namna ambavyo Clouds wamepambana kuanzia chini wamelijenga mpaka
Hivi ilitakiwa ifike sehemu wizara ilidake.
That's what I'm saying. Yani that's what I'm saying kwamba ili dude kuna watu wamepambana nalo na ndivyo brother, ndio vitu ambavyo wanafanya. Unaposikia nchi kama Marekani inaanza kitu kama private media, yani private entity.
Wanawaruhusu muanzishe.
Mnaanza, mkifika sehemu ambapo wanaona hiki kitu kina impact kwenye nchi, brother, ile serikali wanakuja wanaweka mkono pale.
Nani anaumwa?
How can we support you?
Nani anaumwa? Lakini tunafunga kwa kusema kwamba tulikuwa mimi nimekuja nimempa homa zangu Caesar. Nimeumia kusikia Sahara Media ina kama inafungwa hivyo. Kuna wafanya kazi, lakini huku tunakuja kugundua kwamba Sahara kama media ni mashine, ni tool, ni zana inayoweza kutumika kwenye kupusha ajenda za nchi, propaganda za nchi, kwa sababu mwisho wa siku my friend, hata tugombane vipi, ili nchi letu tunatakiwa tulilinde kwa wivu mkubwa sana.
Ni la kwetu. Kabisa.
Na media imefanya kazi kubwa sana. Miaka fulani Caesar, Marekani ilifanya sana propaganda ya kuifanya Marekani ikawa ni taifa kubwa kupitia unajua nyinyi mlikuwa mnaangalia zile sijui comedy, sijui Fresh Prince, sijui of Bel-Air, sijui nini. Kwanza wale jamaa zile zote movies unazoziona zote zilitengenezea Marekani ukubwa.
Yes.
Sawa.
Mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Mpaka kesho brother. Yani unapomuona sasa yani Masudi, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Ndo narudi pale. Marekani anatumia channel zipi?
Kwenye
Ni haya ma Netflix.
Ma Netflix.
Ni hizi zile hizi Hollywood sijui kina Tyler Perry kina nani wanafanya. Brother, wale ni watu binafsi. Lakini kuna level wakifika, government inakuja. Inajua wewe jambo lako tuna maslahi nayo kama nchi, litatusaidia. Tunaingia. Ndio maana nakwambia leo unapozungumzia Sahara Media, ile government inatakiwa iseme no, this media hatuwezi kuiacha ianguke. Umenielewa? Unapokuja unazungumzia madude makubwa yashakuwa makubwa. Watu kama Clouds wamepambana, wametengeneza lidude likubwa kama li Fiesta, government inakuja inasema with this platform we want to partner with you guys.
Twende nayo.
Tunataka ili dude twende nalo kwa sababu linaongeza product ya utalii nchini kwetu.
Mafursa yale.
All of those.
Mafursa yale rafiki yangu. Unajua ma project ya vijana yanatakiwa kupita kule.
Yes. Kwa hiyo wenzetu brother wameweza kutengeneza hiyo kitu. Sisi Afrika we need kupambana hiyo kitu kufanya. Hatutakiwi kuruhusu vitu vyetu ambavyo ni vikubwa vife. Unahema.
Tutakutana Jumatano eh? Basi siku hizi ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Tunakwenda live kuanzia saa moja moja na kitu hivi. Tukichelewa chelewa sana lakini mida hiyo tunakuwa tunakwenda.
Yes.
Tunayazungumza mambo yetu. Sisi bana basi bana.
Ni nini? Una hema.
Na hema lakini naamini tunakuwa tunaelewana.
Yes.
Kidogo kidogo tutakuwa tunaelewana. Kila mtu unayemwona kule anahisi yeye hahusiki. Kila unayemwona anahisi hahusiki.
Sio la kwangu.
Anahisi kama yeye haimuhusu, lakini mwisho wa siku tutakuja kupoteza. Tutapoteza big time. Bana. Shukrani sana.